Japokuwa watu wengi sana mpaka hivi sasa wanadai ndoa ya kwake mrembo Nandy ndiyo ndoa ambayo imevunja rekodi kwa mwaka huu wa 2022. So far tunaelekea kukingoni mwa mwaka wa 2022 na tunaangalia listi ya mastaa ambao wamefunga ndoa mwaka huu wa 2022. Kiufupi mwaka huu wamejitahidi sana mastaa wengi, wameupiga mwingi tunaweza kusema, maana wengi wao wamehalalisha mahusiano yao. Ndoa ya kwanza ambayo ili break zaidi internet ni ndoa ya Nandy the African Princess na Billnass. Harusi ilikuwa na mambo mengi mazuri makubwa na ilikuwa very classic. Mpaka kesho watu wengi wanaisifia kwamba ndiyo harusi ya funga mwaka na hakuna star ambaye ameweza kuifunika harusi hii ambayo ilikuwa ya mfano wa kuigwa. Matukio yalikuwa mengi sana, japokuwa pia Nandy alifunga harusi akiwa mjamzito na mchungaji amkansema, jambo ambalo lilipelekea stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Ndoa nyingine ambayo ilikuwa na heka heka za kutosha tu ilikuwa ni harusi ya bibie Jacqueline Wolper ambayo tunajua imeisha last month na mwezi wa 11 alidai ameubook kwa ajili ya hiyo harusi, lakini pia design fulani ilikwenda kinyume na matarajio yake na akatokwa mapovu mengi sana sana sana, lakini ni harusi fulani hivi ambayo pia ili break internet kinoma noma kwa sababu alifanya sherehe kama tano Jacqueline Wolper. Mbaya zaidi mastaa wakamsusia shughuli zake, yakatokea mabifu ya hapa na pale, lakini pia mpaka hivi sasa pia kunalo bifu ambalo limeendelea kutajwa likiendelea kati ya kwake Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel, na likisababishwa na kitendo cha Aunty Ezekiel kutokuhudhuria kwenye siku ya harusi, japo alihudhuria zile siku za nyuma, alihudhuria hina, akahudhuria kitchen party, mara sijui kupokea magauni, hakuweza kuhudhuria kwenye harusi, na ikadaiwa amekuwa na ukaribu na ex wa Rich Mitindo, na ndio ikawa sababu ya yeye kugombana na Jacqueline Wolper, japo not confirmed, ni tetesi tu zipo kwenye mitandao ya kijamii. Ndoa nyingine ambayo ili break internet na ilikuwa ya ghafla ghafla ni ya El Bugatti ama Haji Manara, ambaye pia alifunga ndoa akaoa mke wa pili, yani akaongeza mke. Of course alikuwa na mke, alimwacha mke wake wa kwanza, maanake huyu tuseme ni watatu. Aliacha mke wake wa kwanza akawa amebaki na mke mmoja, lakini pia akaongeza mke mwingine. Mambo yakawa mengi sana, afu vitu vyake vimetokea ghafla ghafla, mpaka mama yake mzazi ilibidi afunguke akaeleza kabisa, inafika sasa time anamtaka mwanae apunguze mambo za kuoaoa, maana imekuwa too much hata kama suna hehe. Harusi nyingine ambayo ilikuwepo na imekuwepo na imetrendi ni harusi ya Petit Mani wa kuache ex wa kwake Esma Platnumz Batika yao he. Sasa hii ni harusi ambayo pia ili break internet kinoma noma, cause pia Peti alikuwa na matarajio makubwa, alafu design fulani kuna baadhi ya watu ambao ali expect wasimdisappoint wakamdisappoint, na akajikuta anaongea vitu vingi kwa social media vilivyopelekea stories za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Of course alitupa lawama kwa Wema Sepetu, ndo kilicho trend zaidi. Harusi nyingine ambayo pia imetokea ni harusi ya mwigizaji wa kwenye tamthilia ya Jua Kali akifahamika zaidi kwa jina la Madevu, na ikafunga ndoa kama unavyoona hapo. Hiyo ni siku ya harusi yake, na MC Garbi alikuwa ndiye mtu aliyehusika pale. Harusi nyingine ambazo zimepita kimya kimya ni harusi ya mwigizaji wa Jua Kali pia akifahamika kwa jina la Godriver maarufu zaidi kwa jina la Ana, na ikafunga ndoa na mtu ambaye wengi wanadai ni Mario, lakini mashallah kakastirika, japo watu wanamcheka kwamba kaolewa na mwanaume anamzidi kipato na nini na nini, maneno ni mengi sana, lakini anyway ameshatimiza agano la Mungu na amefunga ndoa, na hilo ndilo la muhimu zaidi, na wala sio haya maneno ya waja kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hata ufanye nini kuwafurahisha waja ni ngumu sana. Wao daily wanayakusema, wao daily Wana ya kuchonga. Kwa hiyo ukiwasikiliza wao, mwisho wa siku utakosa bara na pwani. Harusi nyingine ambayo imepita japo ni ya kimya kimya, imefungwa kwa siri, ni harusi ya msanii Baraka the Prince ambaye pia imesemekana ameoa mwanamke kwa siri, lakini pia kibaya zaidi kwenye hili la yeye na ndoa yake ya siri ni kwamba kaoa mke wa mtu. So mambo ni mazito sana na kuna stori nyingi nyuma ya pazia kwenye hii ndoa ya Baraka the Prince ambaye pia mpaka leo hajataka kuifungukia. Na ndoa hii mpaka hivi ninavyoongea haina hata mwezi, maana ni ndoa changa kabisa, japo tayari kuna vitu nyingi nyuma ya pazia vimesikika kuhusiana na hii ndoa. Ndoa nyingine ambayo I'm not so sure kama ni ndoa kweli ni ndoa ya Brandina Chagura maarufu zaidi kwa jina la Johari, ambaye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha akiwa amevalia mavazi ya harusi, akiwa anasema anamshukuru Mungu kwa hatua mingine aliyoipiga kwenye maisha yake. Sasa la kujiuliza ni kweli kaolewa ama ni filamu? Sinajua huyu ni msanii wa filamu, so kuna maneno mengi ambayo watu wanajiuliza. Mwingine ambaye amefunga ndoa ni Baby Madaha, naye kafunga ndoa na ni ndoa ambayo pia kaifunga kwa siri. Kikubwa tu tuwaombee heri na ndoa zao zikadumu inshallah. Sasa nataka mpenzi mtizamaji, hapo kwa box la maoni uniambie katika ndoa zote ambazo umeziona mwaka huu za mastaa, ni ndoa ipi ambayo imefunga mwaka? Toa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia nitapitia hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili ambalo nimekusogezea kwa hivi sasa. Kingine, natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi na nakushukuru kwa sapoti yako, hivyo endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika ukifanya hivyo nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini, japo kwa sasa sina la kusema zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.